Kanda ya Mashariki imefanya operesheni maalum kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10. Lengo hasa la operesheni hii ni kuweza kuangalia soko liko vipi, lakini kuondoa zile bidhaa ambazo hazikidhi ubora na usalama ili kuwezesha wananchi kuweza kupata bidhaa ambazo ni bora na salama. Katika operesheni hiyo tuliweza kupitia maduka takribani 120 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo tuliweza kubaini bidhaa mbalimbali ambazo zisizokidhi ubora na usalama, lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo tulizikuta zimeisha muda na hivyo ziliweza kuondolewa. Bidhaa ambazo jumla ziliondolewa ni takribani tani 20 la zenye thamani ya milioni 176 ziliondolewa. Na operesheni hii tulijikita zaidi katika kuangalia bidhaa za pombe kali, vipodozi, hasa vile vipodozi ambavyo vyenye viambato visivyofaa au vilivyopigwa marufuku. Lakini tuliangalia pia energy drink ambazo hazijasajiliwa, lakini zile ambazo zilionekana zina mapungufu au hazikidhi vigezo vya ubora. Lakini kitu kingine tulichofanyia kazi ni vyakula nyongeza. Tuliweza kukagua pia na kuangalia vyakula nyongeza ambavyo tayari vilishaonekana labda havikidhi, kwenda kujiridhisha kwenye soko kwamba vimeondolewa, havipo. Lakini pia kuangalia vyakula nyongeza ambavyo TBS haijavithibitisha au haijavisajili. Kwa hiyo bidhaa hizo ziliondolewa. Kwa bidhaa ambazo tumezikamata, lengo ni kufanya uteketezaji. Kwa hiyo tunapokamata bidhaa huwa tunatoa muda kwa ajili ya mteja aweze kutoa malalamiko pale anapoona ameonewa, na huwa ni siku 14. Baada ya hapo taratibu mbalimbali za kuteketeza bidhaa hizo utafanyika. Lakini pia katika operation hii tulikuwa tunaangalia swala la usajili wa majengo kwa maeneo yanayojihusisha na chakula na vipodozi. Kwa mujibu wa sheria inatakiwa yawe na vibali vya TBS. Kwa hiyo katika operation hii tulijiridhisha pia hilo, na kuna baadhi ya maduka walikutwa hawana vibali hivyo vya TBS. Waliandikiwa barua, kupewa onyo na kutakiwa mara moja wafanye hivyo. Sasa rai yangu kubwa kwa wafanya biashara, rai kubwa ni kwamba lengo la TBS si kwenda kukamata. Lengo la TBS ni kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa zilizoko sokoni ni bora na zenye usalama. Kwa hiyo natoa rai kwa wafanya biashara waliopo katika kanda ya Mashariki na hasa katika jiji la Dar es Salaam ambao ni kitivo cha biashara. Ni biashara kama ikiwa haikidhi Dar es Salaam, basi tunaamini zinaweza zikasababisha kutokidhi Tanzania nzima. Kwa hiyo nitoe rai kuwa operation hizi zitakuwa zinafanyika, ni endelevu, zitakuwa zikifanyika mara kwa mara. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wajikague wenyewe, waondoe bidhaa ambazo zimeisha muda, lakini pia wahakikishe kuwa maeneo yao, hasa wale wanaouza vyakula na vipodozi, maeneo yao yamesajiliwa na vibali vya TBS vile vinaonekana katika maeneo yao ya biashara. Lakini kitu kingine tumebaini pia kwamba kuna utunzaji mbovu wa bidhaa ambao inaweza kuleteleza kuharibika kwa bidhaa zile, ingawa kuwa zimezalishwa katika mazingira yanayokidhi, lakini zinaenda kuharibikia sehemu ambayo zinauziwa. Kwa hiyo waweke mazingira mazuri ya maduka yao, mpangilio huo mzuri, ili kuhakikisha bidhaa hizo haziharibiki na zinaisha muda kwa wakati uliopangwa na mzalishaji. Kingine, kuna uwekaji wa bidhaa juani, bidhaa za chakula na vipodozi na bidhaa zingine kama sabuni. Kwa hiyo hilo nalo ni waombe wafanya biashara kuhakikisha bidhaa hizo haziwekwi juani, kwa sababu unapoweka bidhaa hizo juani zinaharibika, lakini pia zinaweza kutengeneza kitu ambacho kikaja kumletea madhara mtumiaji. Tunajua kabisa baadhi ya bidhaa unakuta zimetengenezwa na kemikali mbalimbali. Sasa joto linapokuwa kubwa zaidi inaweza ikasababisha mabadiliko.
Tunasema chemical reaction ikatokea ikatengeneza kitu kingine ambacho kinaweza kuleta madhara kwa watumiaji. Lakini kuna mfano maji ya kunywa, mfano kama haya yamefungashwa kwenye plastic, ikiwa imetunzwa katika mazingira ambayo ni bora na salama kama anavyoelekeza mzalishaji, basi hakuna shida yoyote. Lakini iwapo itawekwa kwenye jua, inaweza ikasababisha zile particles kutoka kwenye chupa na kuingia kwenye maji. Lakini pia quality au ubora ule bidhaa hushuka. Mfano bidhaa hizi ambazo zimefungashwa katika soda, labda soda, kigezo kimojawapo cha ubora wa ile bidhaa ya soda ni ile gesi iliyoko mle ndani. Sasa unapoenda kuianika, unakuta kwamba bidhaa ile labda inatakiwa expire ndani ya miezi 6, lakini kitendo cha kwenda kuianika unakuta kwamba ile bidhaa gesi yote imeondoka. Sasa ile raha ya sasa ya soda ile inakuwa haipo na unamsababishia yule mzalishaji kuonekana kwamba amezalisha bidhaa ambayo ina expire miezi 6 ikaja ku expire miezi 3, lakini kumbe utunzaji mbovu ndio umeenda kusababisha bidhaa ile ikaharibika kabla ya wakati au ubora wake ukashuka.